Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password ya maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, kwani tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tusiteseke na maradhi ima shida yoyote. Usikose kupata pete zangu, mafuta yangu, viumbe wanakupa wanachotaka muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Tunapozungumzia viumbe, ndugu zangu, ni viumbe ambao wanaokupa wanachokihitaji sahihi inshallah. Leo nakuja kukupa maajabu ya mti wa mtende. Mtende sisi wote tunaofahamu vizuri, mnazi na mti wa mchikichi ima mgazi, kwa watu wa Kigoma wanauita mgazi. Miti mitatu kwenye elimu yetu ya tiba ina habari kubwa sana sana kwenye kutoa uchawi, kwenye kutoa mapepo, kwenye kufungua vifungo, kwenye kufungua vipepo vya kijini, kwenye kufungua jini. Unatumika mtende tu na mnazi, nitakuja kutoa somo lake. Lakini pia miti hii inshallah ni safisho zuri sana la mji na pia ni mafusho. Nitakuja kukuambia jinsi ya kuyatengeneza na makuti yake yale yote ni vitu habari kubwa sana. Ina maajabu sana hivi vitu, lakini kwa sababu ya muda inshallah nataka nije nikupe faida ya miti hii mitatu. Unachukua mzizi wa mtende, mzizi wa mchikichi ama mgazi, unachukua na mzizi wa mnazi. Mizizi yote hii unaitwanga kwa kuondoa mikosi sugu. Unatwanga mizizi hii vizuri. Baada ya kutwanga unachuja maji yote, utatwangia pamoja, utachuja pamoja. Yani usichuje kila mti kwa nafasi yake, chujia vyote pamoja. Utachukua mizizi kidogo kidogo kidogo, unatoka kwenye kinu vyote kwa wakati mmoja. Unaanza kutwanga vyote kwa wakati mmoja, maana yake itakuwa imechanganyika. Insha Allah unaweka kwenye beseni zuri ama sufuria zuri, unachuja yale maji. Usiweke jikoni wala isitumiki ya moto. Baada ya kuchuja, chukua sufuria nyeupe safi, weka juani, ndugu yangu. Ukishaweka juani, iache ikae masaa 6. Bimaana utatengeneza kuanzia saa 6 mchana, ndo taratibu zake. Itakaa mpaka jioni saa 12 jioni. Baada ya hapo utakuwa unaikoga dawa hiyo. Bimaana kila siku unatakiwa utengeneze ya kutosha kuoga. Koga siku 7. Wakati umeweka kwenye maji dawa hiyo tayari umeshachuja pale, umeweka sasa kwenye chombo kizuri, ni maji matupu. Chukua ubani mzuri, chukua na mchanga kidogo wa kwako mwenyewe kisheria, unaweka mle, kisha unachukua na udi mzuri unaweka mle, kisha unachukua marashi unaweka mle. Yani inshallah dawa hiyo inakuwa imekamilika, lakini iogwe siku hiyo hiyo na iishe. Kesho tena tengeneza nyingine, bimaana utakwenda utaoga dawa hii ndani ya siku 3 ima 7. Ndugu yangu, mikosi kuisha kabisa. Hii ni funguo nzito sana, mafusho mazito sana. Inshallah kuoga ndani ya siku 7 utakuwa safi kabisa inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sheikh Igwe inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Ndugu zangu, unaweza kuwa na mti, unaweza kuwa na mmea, hujui faida zake, hujui kazi yake. Tusome ili tujue. Elimu ya tiba hii ina habari kubwa sana inshallah.